Tukielekea huko nchini Afrika ya Kusini, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa amesema Afrika Kusini ni demokrasia ya kikatiba ambayo imekita mizizi katika utawala wa sheria, haki na usawa. Serikali ya Afrika Kusini haijanyakua ardhi yoyote. Bwana Ramaphosa alikuwa akijibu matamshi ya rais wa Marekani Donald Trump ambaye alisema atakata ufadhili wa nchi yake kwa Afrika Kusini. Rais huyo wa Marekani alisema Jumapili bila kutaja ushahidi kwamba tabaka fulani za watu nchini Afrika Kusini wamekuwa wakitendewa vibaya sana na kwamba atakata ufadhili kwa nchi hiyo hadi swala hilo litakapochunguzwa. Afrika Kusini inanyakua ardhi na inawatendea watu wa tabaka fulani vibaya sana, Trump alisema kwenye chapisho lake katika mtandao wake wa kijamii wa Truth Social Post. Marekani haitanyamaza kwa hilo. Tutachukua hatua. Pia nitakata ufadhili wote ujao kwa Afrika Kusini hadi uchunguzi kamili wa hali hii utakapokamilika, alisema Trump. Akijibu hayo kupitia ujumbe wake kupitia mtandao wa X, Ramaphosa amesema sheria ya unyakuzi iliyopitishwa hivi majuzi si chombo cha kutaifisha, bali ni mchakato wa kisheria ulioidhinishwa kikatiba ambao unahakikisha upatikanaji wa ardhi kwa umma kwa njia ya usawa na haki kama inavyoelekezwa na katiba. Afrika Kusini kwa Marekani na nchi nyinginezo daima imekuwa na sheria za unyakuzi ambazo zinasawazisha hitaji la matumizi ya ardhi ya umma na ulinzi wa haki za wamiliki wa mali. Tunatazamia kushirikiana na utawala wa Trump kuhusu sera yetu ya mageuzi ya ardhi na masuala yenye maslahi baina ya nchi mbili. Tuna hakika kwamba kati ya shughuli hizo tutashiriki uelewa bora na wa pamoja juu ya mambo haya. Licha ya misaada ya PEPFAR ambayo inajumuisha asilimia 17 ya programu ya ukimwi ya Afrika Kusini, hakuna ufadhili mwingine unaopokelewa na Afrika Kusini kutoka Marekani. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.